Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.
Sasa taarifa mojawapo ambayo tulimwambia mtazamaji tutakuja kuitazama hapa ni kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwa siku ya jana.
Ndio. Ndio.
UWT kata ya Kipawa walikuwa na jambo lao, mkutano wao, ambao mkutano huo wa Dar es Salaam ulifanyika maeneo ya Kivule Dar es Salaam, na viongozi mbalimbali walishiriki katika tukio hilo.
Ndio. Okay. Sawa.
Lengo kwanza ni kupata ule mrejesho wa kijumla
Kwa yale yote ambayo yalifanyika kwenye matawi.
kwa yale yote ambayo yalifanyika kwenye matawi tofauti tofauti, ambapo kwa ujumla matawi yalikuwa yako 10.
Mm. Mm. Mm.
Matawi yalikuwa 10.
Ndio.
Yaani kata ya Kipawa inaundwa na matawi 10 ya UWT.
Ndio.
Kwa hiyo jana yale matawi yote yalikutana pale, kila tawi likiwa linatoa taarifa yake, taarifa zake kwa ujumla linakabidhi pale kwa wahusika, lakini pia kulikuwa kuna taarifa ya UWT kwa kata nzima.
Mm. Mm. Mm.
Sasa umenielewa bwana eh?
Okay. Yeah.
Sawa. Sasa kwa sehemu hii ya kwanza tukamtazame katibu wa UWT kata ya Kipawa, Habiba Chapa, yeye akielezea hali ya kazi, utendaji wa kazi wa UWT kata ya Kipawa, akiwasilisha hiyo kwa wanakipawa, lakini pia kwa mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Doreen Kawa.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Huyu ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa.
Ni nani huyo? Mm.
Umenielewa bwana eh?
Ndio.
Kwa hiyo tuwe tukamtazame hapa kwa ufupi akielezea baadhi au sehemu ya taarifa ambayo ilikuwa ni ndefu sana, ila hii ni sehemu mojawapo fupi ambayo mtazamaji aende tu akasikilize jinsi ambavyo inaelezea hali halisi ya UWT kata ya Kipawa iko vipi kwa wakati huu.
Mm.
Hali ya kisiasa katika kata kwa sasa ni tulivu. Viongozi na watendaji na jumuiya ngazi zote wanaendelea kushirikiana na wanachama na wananchi kwenye shughuli za maendeleo na za kijamii kwenye maeneo, hususani ulinzi wa wananchi na mali zao. Hali ya kisiasa kwa nje ya chama, wanachama na wananchi wanaendelea kufanya kazi za maendeleo kama kawaida, pamoja na kutatua kero za wanachama na jumuiya. Kila chama cha siasa kinafanya shughuli zake kwa amani na utulivu. Uhai wa jumuiya, UWT tuko vizuri kata ya Kipawa. Tumeweza kuingiza wanachama wapya na kununua kadi na kuwagawia katika matawi yao kama ilivyoelekezwa mgeni rasmi. Wanachama waliolipa kadi zao, kuna jedwali ambao nimeliingiza liko hapo linajionyesha, na jumla ya wanachama wote wakuu ni 3061. Wenye kadi za CCM upande wa UWT ni 1256, wenye kadi ya kupiga kura upande wa UWT ni 963, waliosajiliwa elektroniki upande wa UWT ni 2025, waliolipa JRR katika matawi yote 10 ni 443, na waliolipa ada kwa njia ya elektroniki 707, waliolipa ada ni 1389.
Ni Habiba Chapa huyo, katibu UWT kata ya Kipawa, yeye akiwa kama mtendaji mkuu anaeleza kwa niaba ya viongozi wenzake jinsi hali halisi ilivyo katika, lakini pia akielezea maendeleo ya jinsi ambavyo ameendelea kusajili wanachama, ameendelea kuvuna wanachama.
Ndio. Mm.
Lakini kuna baadhi ya sehemu akizungumzia mafanikio na changamoto mbalimbali pia ambazo zinawakabili kwa wakati huu, ambapo changamoto kubwa nimeona wengi wakizungumzia jinsi ya upatikanaji wa hizo kadi za kielektroniki, lakini na utaratibu wake pia, mambo ambayo wao kama UWT lakini pia chama kama chama chenyewe kimepokea, imesema kitalifanyia kazi hiyo. Sababu jana pia viongozi wa chama walikuwepo pale.
Mm. Mm.
Yaani ukiachana na viongozi wa UWT, lakini kuna viongozi wale wa chama, kwa mfano kama mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa Saidi Mkua alikuwepo pale, lakini pia katibu wake pia naye alikuwepo pale.
Ila wa chama kama chama walikuwepo. Mm. Ndio. Mkuu alikuwepo. Mm.
Kwa hiyo walipokea na alisema watalifanyia kazi swala hilo.
Mm. Okay.
Sasa kwa wakati huu tuwe tukamtazame Saidi Mkua, mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa.
Ndio. Yeye anasemaje? Ndio. Mm.
Maana yeye Kikubwa alichozungumza,
Mm.
anasema hizi jumuiya kwenye chama ni muhimu sana. Yaani chama bila hizi jumuiya si kitu.
Mm.
Hizi jumuiya zina manufaa makubwa kwenye chama. Kwa hiyo anataka wanajumuiya wafahamu hilo kwamba bila wao pia wao kama viongozi wa CCM si chochote wala si lolote. Kwa hiyo wakishafahamu huo umuhimu, yani wenyewe watajua kwamba wana thamani gani kwenye chama.
Mm.
Si umenielewa? Lakini ya kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kwa upana na kwa ukubwa, lakini pia akisisitiza wanawake waendelee kujiamini, waendelee kujiamini, wafanye vitu ambavyo watu wengine watashangaa, watu wengine wataiga, lakini pia kuendelea kudumisha umoja, waache makundi makundi.
Yeah. Mm. Ndio. Wataiga. Mm. Ndio, na mshikamano. Yeah.
Kwa jumuiya kuna mambo mengi, lakini umoja ndo kitu cha muhimu sana.
Mm.
Tuwe tukamtazame hapa Mheshimiwa mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa Saidi Mkua akizungumza maneno hayo mbele ya wana UWT ambao walishiriki kwa siku ya jana katika kikao hiko.
Jumuiya ndio roho ya Chama cha Mapinduzi. Sisi CCM bila nyinyi hatutoboi, hatutoboi. Kwa hiyo lazima tuwe wamoja, changamoto zetu tuambiane kama tunavyoshirikishana, ili tuweke vitu sawa. Hiki sio kipindi cha kununiana, lazima tuongeze upendo, tupendane, tupeane baraka, ili mtu atakayekuja anaona pale siwezi kupita. Sio rasmi, changamoto nyingi tumezitatua tukiwa wote, na wao unaona hapo wana furaha tele, na sisi tunasema karibu Kipawa leo na kesho na kesho pia. Aliongea diwani kwa nguvu kubwa, maana mitaa itarudi, hata mjumbe mmoja wa serikali ya mtaa hawezi kuwa upinzani. Maana yake tuko vizuri, tutahakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Lakini haya hayapatikani pasina kuwa na umoja na mshikamano na upendo wa kweli. Kwa hiyo bado nasisitiza tupendane, fursa tuambiane, kuna mikopo tuelekezane, keki ya taifa tule wote. Na ndio maana naona hapa sare zimekuwa nyingi mpya mpya, wanachukua mizigo ya mheshimiwa. Kwa hiyo lazima tung'ae, na sisi ndio kata ambayo tunapokea wageni kutoka airport na sehemu mbalimbali. Kwa hiyo fursa zingine kama zipo mheshimiwa rasmi, tuambie wakina mama ndio hawa, na leo kuna mabaraza yote, watu na wajumbe wa mashina wao, na wao pia ni watu tunapambana chini katika hali ya kuifanya CCM iweze kuwa moja.
Mheshimiwa Saidi Mkua huyo mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa, na yeye akitoa maneno yake hapo kuhusiana na namna gani basi wana UWT waweze kuishi kwenye umoja huo, akisisitiza umoja uendelee kudumishwa, kuacha makundi makundi, mshikamano ndo muhimu sana kwa ajili ya kuendelea kukisimamisha chama na jumuiya kwa ujumla, lakini pia kufahamu umuhimu wao katika chama, wajue kwamba wao ni watu muhimu kweli kweli.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo huyo alikuwa ni mwenyekiti. Sasa tuwe tukamtazame diwani wa kata hiyo ya Kipawa, Aidan Kwezi.
Ndio. Mm.
Mheshimiwa Aidan Kwezi yeye alikuwa anatoa taarifa kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika kata ya Kipawa.
Okay.
Hapa utaenda kumsikiliza akizungumzia mambo mawili. Kwanza anasema wamepewa maagizo
Mm.
kuzingatia ukusanyaji wa kodi, na wamepewa, kuna kiwango ambacho wamepewa kwamba bwana, Kwa miezi kadhaa mhakikishe kiwango hiki cha fedha kinapatikana.
Mm.
Kwa hiyo hiyo alikuwa anatoa taarifa iwafikie wananchi,
Mm.
wajue kwamba wakikutana na maafisa huko wasiwe wana mashaka yoyote, ila wajue sasa hivi wamepewa jukumu hilo.
Ndio.
Lakini pia akitaka maafisa wanaoenda kutekeleza tukio hilo au zoezi hilo wahakikishe pia hawawabugudhi walipa kodi.
Mm. Ndio. Mm.
Si unanielewa eh?
Ndio, yani
Yaani waende wakiwa wanafata vigezo na masharti.
okay.
Tuache na yale mambo ambayo yaripotiwa watu wanarushwa kichurachura. Umeelewa bana? Lakini pia sheria zifuatwe, ni utaratibu na sheria zifuatwe.
Sheria zifuatwe kwenye ulipaji. Mm. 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 Mm.
Lakini pia akitoa maelezo kuhusiana na huu mradi wa reli ya mwendokasi SGR, umenielewa, standard gauge, ambapo kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 safari za Dar es Salaam zinaanza.
Ndio, SGR. Standard gauge. Mm. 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 Kuanzia tarehe 1.
Mwezi wa 7 tarehe 1 safari ya Dar Moro zinaanza.
Asante sana. Morogoro nyumbani.
Unanielewa?
Eh.
Kwa hiyo
Yaani sio mbaya Kilosa kabisa. Sio mbaya Kilosa.
mpaka Kilosa.
Yaani unaweza kutoka hapa siku moja kwenda kusalimia wazazi na ukarudi.
Kwa hiyo alichokuwa anazungumzia hapa bwana ni kwamba anasema zile sehemu za vivuko ambapo watu huwa wanavuka
Mm. Mm. Mm.
zitatengenezewa mageti maalum. Anasema treni ikiwa inataka
Mm.
kuvuka katika maeneo hayo kupita, yale mageti yatakuwa yanafungwa.
Okay. Itakuwa nafungwa.
Ila ikishapita basi mageti yatafunguliwa, watu watakuwa wanapita kawaida.
Mm.
Na hiyo yote nafikiri watakuwa wanaepusha.
Hiyo.
Kuna wale unakuta wabishi, kuna yule mtu unakuta kanyoosha na ni nyekundu bwana msipite, lakini kuna mtu anataka kupita. Yaani ikimaanisha bwana treni inakuja msipite, kuna mtu anataka kuforce kupita.
Mm.
Sasa ile treni ya mwendo kasi kama tunavyosikia mwendo kasi ni mwendo kasi kweli. Kwa hiyo ili kuepusha hayo, kwa zile sehemu za vivuko mageti maalum yanajengwa. Yakishatengenezwa yale mageti maalum, treni ikitaka kupita yote yanatiwa kufuli.
Yeah, of course. Ni afadhali.
Yanatiwa kufuli.
Kwa mwisho wa siku kuna wale ambao ni kama wasikii wa wenyewe. Yaani unakuta linakaribia nataka kupita kuvuka kwa haraka ili aliwahi.
Yanatiwa kufuli, alafu baada hapo ikishapita ndo anafunguliwa.
Mm. Watu wanapita.
Watu mnapita, mnaendelea na shughuli zenu kama kawaida. Kwa hiyo hilo pia wale wakazi wa Kipawa wajue, maana huu mradi pia umepita kwao.
Ndio.
Kuna majumba 6 pale, kuna sehemu ya kivuko, kuna maeneo fulani kama unaelekea airport kule pia kuna sehemu ya kivuko, si majani ya chai, si majani mapana kule pia kuna sehemu cha kivuko pia, huko kote huko kutakuwa kuna mageti.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo hilo walifahamu. Na twende tukamtazame hapa mheshimiwa diwani wa kata ya Kipawa Aidan Kwezi akitoa taarifa hiyo kwenda kwa wananchi, lakini kwenda kwa wale wote ambao walihudhuria mkutano huo wana UWT kata ya Kipawa.
Nimeomba viongozi wangu wote hapa wa chama watambue kuna zoezi linaendelea kwenye kata yetu na halmashauri ya jiji, tunaendelea na ukusanyaji wa mapato. Imekuwa ikileta kidogo changamoto na matatizo ya hapa na pale, lakini tunaendelea kuongea na mkurugenzi ili zoezi hilo la ukusanyaji wa mapato liende vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya ametupa maelekezo ya kukusanya bilioni 30 ndani ya siku 40 kuanzia wiki mbili zilizopita, na mpaka sasa maendeleo ni mazuri, kazi inaendelea vizuri. Tunatumai tutakusanya hizo fedha ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja wiki mbili zilizopita, naye alituelekeza anataka kukusanya bilioni 150 kufikia mwakani. Mpaka sasa makusanyo yetu yanaenda bilioni 120. Kwa hiyo viongozi, tuendelee kuwapa ushirikiano watendaji wetu wanapopita, wananchi wetu waendelee kupewa elimu kwa utaratibu, wasipuuziwe, na mimi naendelea kusimamia hilo ili wananchi wahudumiwe kwa utulivu na amani. Lakini jambo la pili nilipenda nitumie nafasi hii pia kutoa taarifa ni kuhusu mradi wetu wa treni ya mwendokasi, treni ya umeme SGR. Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameelekeza kufika tarehe 1 ya mwezi wa Kufanya kazi kuanzia Dar es Salaam kwenda Morogoro. Na sisi juzi tulipata bahati ya kutesti ile treni kwenda Morogoro, nilikuwa na Mheshimiwa Moza hapa. Kwa kweli treni ya kimataifa na inafanya kazi kwa kiwango cha hali ya juu. Sasa kata yetu ya Kipawa inapitiwa na ule mradi na vivuko vyetu bado havijakamilika. Tuna kivuko pale uwanja wa ndege, lakini pia jirani ya Mogo na Stakishari pia tuna kivuko. Sasa watu wa TRC wametuomba kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameelekeza zoezi lianze na vivuko hivi wanategemea vikamilike ndani ya miezi 4 inayokuja. Kwa hiyo wamesema wataweka mageti yale maeneo ya vivuko, pindi treni itakapokuwa inapita mageti yatafungwa, lakini wakati treni haipiti mageti yatafunguliwa, wananchi wataendelea kutumia zile njia ambazo tunazitumia sasa hivi kabla ya kuanza kutumia zile flyover. Hapa tunazungumzia na eneo lile la majani ya chai pale sekondari ambapo kitajengwa kivuko cha waenda kwa miguu. Ndani ya miezi 4 pia hicho kivuko kitakuwa kimekamilika.
Bana, sawa, huyo ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kipawa anaitwa Aidan Kwezi, na umetoka kumtazama hapo akizungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na Kipawa, lakini akitoa taarifa kwamba hivi sasa wako katika zoezi la ukusanyaji wa mapato ambao ni zoezi maalum waliopewa chini ya waziri mkuu kuhakikisha kwamba wanafanya hilo, lakini pia wakati huo huo akielezea hali halisi kuhusiana na mradi wa treni ya mwendo kasi ambapo tarehe 1 mwezi wa 7 safari za kutoka Dar kwenda kutoka Dar kwenda Morogoro zitaanza.
Mm. Mm. SGR. Mm.
Kwa hiyo maeneo ya vivuko mbalimbali kwenye yanayopita katika eneo la kata ya Kipawa yatawekewa mageti kwa ajili ya kuhakikisha usalama zaidi kwa wale watumiaji wa vivuko hivyo. Sasa twende tukamtazame ambaye alikuwa mgeni rasmi katika tukio hilo, Mheshimiwa Doreen Kawa.
Mm.
Huyu ni mjumbe wa Baraza Kuu UWT Taifa.
Ndio. Ndio.
Yeye bwana, moja kati ya kitu ambacho alikizungumza kwa ukubwa na alikizungumza akiwa na sema na nini yani kitu ambacho amezungumza kutoka moyoni kinamkereketa na akaamua kukizungumza.
Mm. Mm.
Akazungumza bwana kwamba UWT ndani yake kuna vijitaasisi vidogo vidogo vinaanzishwa humo ndani. Hivyo vitaasisi yani havijulikani viko kwa sababu gani, ila ni watu ambao unakuta wameweka kikundi chao humo ndani na wenyewe wana viharakati vyao, ambao viharakati hivyo unakuta wanaenda kwenye ofisi za CCM huko au UWT, kuna hela fulani wanaziomba, wakipewa hizo hela wanafanya viharakati harakati ambavyo havina misingi yoyote.
Mm.
Kwa hiyo yeye amekemea sana iko kitu na akasema ikiwezekana kama hivyo vitaasisi vimo ndani, basi wahusika washirikishwe. Yaani lazima kuwe kuna kiongozi yoyote wa UWT. Kwa hiyo vitaasisi ajue wanajadili nini, wameomba hela kwa ajili ya nini, waende wapi,
Mm.
lakini sio wanafanya mambo kiholela holela. Na akasema popote walipo habari ziwafikie hizo vivyo vitaasisi.
Okay. Mm.
Anasema kama wana lengo moja, kama wao ni jeshi kubwa, wana lengo moja la kutaka kumuona mheshimiwa rais yuko pale juu, basi julikane kwamba lengo lao ni moja.
Mm.
Kwa nini waunde vitaasisi vingine?
Inakuwaje?
Inakuwaje?
Mm.
Yaani ndani ya jumuiya kunakuwa kuna taasisi kingine, inaleta ni maana yake ni nini?
Mm.
Umenielewa bwana?
Ndio nimeelewa.
Anasema kama wao ni jeshi kubwa, ni jeshi la wanawake kweli kweli, kwa ajili gani hao wanamgambo wao wanawasumbua? Yaani wanamgambo ni hivyo vitaasisi.
Mm.
Kwa hiyo tukamtazame wakati akizungumza hayo, ikiwa ni ujumbe maalum kabisa kwenda kwa wana UWT, lakini pia na wana CCM kulifahamu hilo, lakini akisema kwamba hiyo anasema hilo swali limemkera Na halipendi kuliona kweli kweli. Tuwe tukamtazame hapa Mheshimiwa Doreen Kawa, mjumbe Baraza Kuu UWT Taifa.
Kuna vitaasisi vimeundwa, inawezekana hapa hamna hilo tatizo, lakini kuna taasisi zimeundwa ndani ya UWT. Tuna viongozi wao humu ambao wanakaa wanapanga mipango yao. UWT kata, viongozi wa kata hawajui, wanaenda kidedea mpaka kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, wanapewa hela, wanadedeka, wanafanya nini, lakini wenye dhamana ya Chama cha Mapinduzi wa kina mama ni nyie UWT, ni nyie viongozi wa UWT ndio wenye dhamana wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna vitaasisi vimeundwa vingi vingi, vinaenda kuchukua nafasi yetu, vinafanya vinavyotaka, alafu vinajipa majina huko, vinajipa vyeo, vinajipa dhamana, vinajirusha kwenye mitandao, vinawadhoofisha UWT. Uongo? Uongo? Sasa nia yao ni nini? Mimi naomba niulize, kama nia yao ni kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda, na sisi nia yetu ni nini? Kwa hiyo nia yetu ni tuna nia moja. Kama tuna nia moja, kwa nini hatukae pamoja? Kwa nini hatuendi wote kwa mheshimiwa mkurugenzi tukapewa hela wote? Kwa nini hatusikilizi mipango yao? Kwa nini tunakaa tunaviona tu kwenye mitandao? Nyinyi ndio mmekaa kwenye vikao vya kanuni, mmepitishwa, nyinyi ndio viongozi, si ndio? Nyinyi ndio mnatambulika ndani ya Chama cha Mapinduzi, si ndio? Sasa mimi sipendi jeshi liburuzwe na mgambo. Umeshaona wapi hiyo kitu? Mimi nimekuja kuwapa moyo. Naomba niseme tena mbele ya mwenyekiti wenu, wenyeviti wa serikali za mitaa, katibu, ni mheshimiwa diwani, hivi vitaasisi vinapokaa, naomba uongozi wa UWT uwepo, na sio tu uwepo, ujue wanapanga nini, kwa sababu vitaasisi vingine vyama vya upinzani vimo humo ndani. Uongo? Sasa tujue wanapanga nini. Kama nia yao ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda, basi tujue mipango yao ni nini, ili tuweze kwenda sambamba. Wanapofunga miguu kwa mheshimiwa diwani, mkurugenzi, wanapewa hela kwa niaba ya nini? Si kwa niaba ya wanawake wa kata hii. Sasa nyie mnakuwa wapi wenye wadhifa wa Chama cha Mapinduzi ambao mnatambulika na Chama cha Mapinduzi kama ndio wakina mama? Mmenielewa? Sisi tumeshawaambia waheshimiwa madiwani na wakurugenzi, endapo vitaasisi hivi vinakuja, hakikisha uongozi wa UWT unakuwepo. Pesa ikitoka kwa ajili ya wakina mama wa kata hii, basi mheshimiwa mwenyekiti au katibu anakuwepo, wote mnajua kuna kifungu hiki kimetoka kwa ajili ya kazi fulani. Wote nia yetu ni moja, kuhakikisha Mheshimiwa Rais anafanya nini? Kuhakikisha Mheshimiwa Rais anashinda.
Naam, hiyo ndiyo taarifa ambayo tunahitimisha nayo kwa siku hii ya leo kutoka katika mkutano huu ambao umefanyika jana katika maeneo ya Kivule, kata ya Kipawa, ambapo wana UWT walikutana kwa pamoja kwa ajili basi ya kuendelea kujadili mambo mbalimbali, lakini pia kuona au kupata tathmini kwa namna gani ya utendaji wa kazi ambao umefanyika kwa kipindi ambacho viongozi mbalimbali wa matawi wamechaguliwa, lakini pia kwa ajili ya kuhakikisha basi kama kuna hili na lile basi linarekebishwa kwa ajili ya kuimarisha zaidi.
Unaangalia Top Plus TV, kilele cha mafanikio.